Athari za mafuriko zimeendelea kushuhudiwa huku shughuli za usafiri katika barabara ya Lamu kuelekea Garsen zikikatizwa kwa siku ya pili.
Na mamia ya watu waliohudhuria sherehe za tamaduni za Lamu walipiga foleni katika eneo la Gamba ili kupanda mashua za kuwasafirisha.
Haya yanajiri huku watu 18 wakiwemo wabunge wawili walioripotiwa kupotea Jumamosi usiku wakiokolewa baada ya mashua yao kulemewa na kasi ya maji kutoka mto Tana.
Na Mloro Otieno na taarifa zaidi.
Taswira katika eneo la Gamba, kaunti ya Lamu, Jumapili asubuhi. Ilikuwa mguu ni ponye, kila mmoja akitaka kuabiri mashua ili kusafirishwa hadi upande wa lango la Simba. Hali imekuwa hivi kwa siku ya pili, wengine wakisalia kutoa macho tu wasijue la kufanya. Kulingana na tahadhari iliyochapishwa na mamlaka ya ujenzi wa barabara nchini, barabara hii ya Lamu Garsen itasalia kufungwa baada ya kujaa maji kutoka mto Tana, wakazi wakilalamikia uchache wa mashua.
Nimefika hapa Gamba kuanzia saa 3 na mpaka dakika hii mimi sijafika kwa mazishi, na mazishi ni saa 7, na boti ikija kitukua watu hapa ni shilingi 400.
Nimetoka Lamu Culture, ilikuwa naelekea Mombasa, ndiyo, na tumekwama hapa na hali imekuwa ngumu, lakini tunashukuru.
Wakazi sasa wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Lamu kuongeza idadi ya mashua, huku shirika la Msalaba Mwekundu likitoa tahadhari ya athari ya kukatizwa kwa huduma za afya iwapo kiwango cha maji kitazidi kuongezeka.
Referral hospital ya Lamu ni Mombasa. Watakwenda aje? Sasa hivi ambulance yetu moja iko the other side, nyingine iko upande huo huko. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahitaji matibabu ya dharura sasa hivi inakuwa ni changamoto kubwa kutokana na barabara si nzuri.
Wakati huo huo, maafisa kutoka kitengo cha Kenya Coast Guards waliwaokoa watu 18 waliokuwa katika mashua iliyoripotiwa kuzidiwa na kasi ya maji Jumamosi jioni.
So sasa we are in the middle of the waters. I don't know the direction.
Mashua hiyo iliyokuwa na wabunge Ali Wario wa Garsen, mwenzake kutoka Galole Said Buya pamoja na watu wengine 16 iliripotiwa kupoteza mwelekeo walipokuwa wakitoka kijiji cha Mlima Abo walipokuwa wamepeleka usaidizi wa vyakula.
Regional Commissioner pamoja na DIG ambaye kwa wa polisi ambaye kwa nimezungumza na yeye, au ni viongozi wote wa serikali ambao kwa wameshughulikia na jambo hili ambalo kwa sisi hatukulitarajia.
Ningependa tu kushukuru wale wote walihusika, hasa Red Cross ambaye ndio ilikuwa boti ya kwanza kwenda na kutafuta hao. Wameng'ang'ana, mara ya kwanza walipotea karibu mara 4, tulikuwa na wasiwasi siku mzima, lakini mwishowe wamepatikana.
Jumla ya vijiji 54 katika eneo la Tana vimegubikwa maji kufuatia mafuriko ya hivi punde. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.